Nataka niimbe hii nyimbo wakati namleta mnenaji, mtumishi mwenzangu Pastor James, ndiye atakayetulisha kwa ajili ya siku ya leo, na mimi nipo na najua baadaye naweza kurudi tukasonga kidogo, au la itakuwa imeisha namna hiyo, si ni sawa? Jina lake Yesu tamu tukilisikia, hutupoza tena hamu, hutuondolea. Jina lake Yesu tamu tukilisikia, hutupoza tena hamu, hutuondolea. Haleluya,
Utuondolea, utuondolea,
haleluya,
utuondolea,
utuondole. Jina lake Yesu tamu
tukilisikia,
hutupoza tena hamu,
utuondolea, utuondolea.
haleluya.
Haleluya. Haleluya. Hebu shika sauti kidogo. Haleluya. Leo tumwimbie Yesu kidogo. Alafu Yesu aseme nasi.
Muumba wa mbingu na nchi, jina lako Yesu lipewe sifa, liinuliwe. Umetuleta mahali hapa Bwana, uko tayari kunena nasi. Baba, sisi hatuna uwezo wala ufahamu ndani ya maisha yetu, lakini ufahamu unatoka kwako, na maisha yetu ni kwako Bwana, uhai wetu ni kwako Yesu. Baba, sisi ni vyombo tu vyako unavyotaka kuvitumia. Bwana Yesu, kainuliwe wewe mahali hapa. Kila nguvu za giza tunazikemea katika jina la Yesu, zishindwe. Yesu, rejesha ufahamu ndani ya roho zetu, ili Bwana neno lako likapate mapana ndani ya mioyo yetu. Bwana, ukatufungue tukawe salama, maana neno lako ndiyo chakula cha maisha yetu. Bwana, ukainuliwe wewe Baba Mungu. Asante Bwana, Bwana uko tayari kutenda. Na ni katika jina la Yesu nimeamini na kuomba. Tunaweza kurudi tukakaa. Hii nafasi ni ya Yesu mwenyewe, sasa aseme nasi. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha habari hii, kila siku ninapohubiri mahali hapa, sitazungumza kuhusu mwelekeo wa habari njema hii, lakini leo ninazungumza huo mwongozo wa habari njema. Ninasema kuto kujifahamu ama kutegewa. Bwana apewe sifa. Niliona kuna watu wakipewa kitu kama kubarikiwa, lakini nikasoma vingi katika huku kubarikiwa. Bwana apewe sifa. Wakati unapopewa kitu hivi, kunaweza kutokea mwingine akawa ana njaa, hata ukapewa labda pengine bandari moja ya unga, lakini kitu cha ajabu, kunaweza ukatoka mtu yuko na njaa. Bwana apewe sifa. Lakini aliyepewa akakosa.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa nini akose kupeana kile kitu? Yule aliyetoa hana shida, moyo wake unahitaji kutoa, lakini aliyepewa kutoa ni kazi.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Najua haujanielewa, lakini utakaponielewa, kwa sababu safari ya yangu
Ndio.
naona tutakuwa pamoja.
Amen.
Sasa hivi nikikuuliza jina lako ama kitu kilichokukwaza, unaweza kurusha mikono ukasema mimi, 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 lakini wewe ni wa nani? Bwana Yesu apewe sifa. Wakati ukijielewa wewe ni wa nani, utajiona huna kitu, kila kitu ulicho nacho ulipewa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini aliyekupa unaweza usimuelewe, na hata sasa labda humjui. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio maana anayepewa kile kitu kikiingia kwake, kule kukipeana inakuwa kazi.
Amen.
Mikono hivi. Sasa hivi ubarikiwa na gari. Mkononi ulikuwa ukiingia ule mlango wa hivi. Ule mlango ulikuwa unakutoshea. Lakini kama umebarikiwa na gari, alafu umebarikiwa tu, Bwana Yesu apewe sifa, utaingia pale mlangoni hivi. Na ukitoka baada ya ibada ukiniona kuna watoto wanakwangura rangi au wanaweza ukawapura mawe. Na hata ukiulizwa ilikuwa ni pesa ngapi hili gari, haujui. Hata aliyekubariki nalo anaweza akaja akashangaa akanipigia watu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Soma kitabu cha Mathayo 10:1. Yo, kitabu cha Mathayo leo 10 kuanzia hapo penyewe.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 10 mstari wa kwanza. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tukiisoma vizuri Biblia, huyu Yesu aliwaita wanafunzi wake 12. Walipoitwa likuwa hawajapata kitu walichoitiwa, lakini kuitwa kwao na kuanza kufanya hatua, kuchukua hatua ya kumfuata Yesu. Walipofika kwa Yesu, Biblia inasema kwamba wakapewa amri. Bwana Yesu apewe sifa. Unapopewa kitu, kumbuka hicho kitu si chako, umepewa. Bwana Yesu apewe sifa. Umepewa, alafu akapewa amri ya kuponya magonjwa na ya kukemea mapepo wachafu wafanye nini? Lakini haya magonjwa yanaenda na haya mapepo yanaenda kwa nani? Sababu ya mashetani waende ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wamepewa nini wale wanafunzi? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wamepewa amri, wameamrishwa. Nisikilize nikwambie kitu. Ndio maana ninazungumza habari ya kutetewa. Wateule wengi wanapoomba, mtu haombi kwa jina la James. Kwa mfano mimi niombe, ninakemea shetani, lakini shetani simkemei kwa jina la James. Shetani haendi, lakini amri niliyopewa, unakemea shetani kwa jina la nani?
Yesu.
Na maana yake kusema katika jina la Yesu nenda shetani. Maana yake ni nini? Haleluya.
Hey.
Maana yake ni nini? Ama kama hujui maana yake, ndio shetani anaweza kukupiga vita, kwa sababu shetani yuko makini sana. Unaweza kusifu mbingu, unaweza kumsifu Mungu, unaweza kuimba, ila haimtishi shetani. Bwana asifiwe.
Hey.
Haleluya.
Hey.
Hiyo haimshtui. Ukizungumza tu juu jina la Yesu haimshtui, kwa sababu kitabu cha Mathayo 4 alipofunga siku 40 yeye alizungumza na Yesu. Ni lazima uzungumze jina ukiwa umelifahamu hili jina lina nguvu gani.
Amen.
Ndio huyo jamaa kukimbia.
Amina.
Huyu anasifu tu mbinguni ni furaha na kuna amani, najua.
Akitoka huko malaika wanaimba, najua. Uongee maneno yako kuhusu Yesu, anajua, lakini anangoja amri uliyopewa uitumie, na hiyo amri unaijua. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Maana ya katika jina la Yesu ni sawasawa na vile unavyotumwa na rais. Unaenda kwa mkutano, unasema kwa mkutano wote, huo mkutano ulikuwa wa kudharau, lakini kwa sababu wanajua wewe wakati mwingine hupita kwa rais, ukisimama pale mkutano ukisema nimekuja kwa niaba ya rais, wote lazima watatulia, wasikilize kuna nini kinaendelea. Haleluya!
Amen.
Kwa sababu hauna chako na mteule hajifahamu. Akisema katika jina la Yesu hajui, na kitu kikitendeka, mwanadamu kwa sababu ni chombo cha sifa, sifa baada ya kuipeana anaichukua yeye, anaenda akisema niliomba mambo yakawa. Ndio maana unapanda mwanzo, lakini baadaye utashuka sana, ufanye kutafuta upendo wa Mungu uko wapi, usiuone, kwa sababu mwanzo ulianza rohoni, unamalizia na sifa ukiziweka mwenyewe kwa moyo.
Hallelujah.
Kama hutaki kusikia, hutasikia tena. Hapo ndio kuna kumaliza kabisa mteule, unabaki kuwa mteule kabisa. Shetani unaweza kumkemea aende, ama apige kelele na asiondoke. Baadaye yule aliyeingia juzi uliyemwombea ndio yuko na tabia mbovu ambazo hazijabadilika, kwa sababu unaona ni kama alilia akaenda, kumbe alilia kukuandaa, maana hukujua misingi ya kukemea huyu jamaa aende kabisa. Wewe, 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 wewe ni kimbilio langu, wewe ni kimbilio langu, Yesu ni tegemeo langu. Yesu huzungumza, Yesu anazungumza na watu mpendwa. Bora ukiwa makini na neno lake na vile neno likitaka na wewe ufate. Yesu ananena nao, anafunua zingine ambazo zimefichika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata mwenyewe unaweza kusema kumbe huyu jamaa ananichezea kwa sababu anapita na mlango huu, alafu hapotezi muda. Wewe ndio unajisahau, unapoteza mwelekeo. Lakini yule jamaa akisimama kupiga vita na kupiga kweli. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwanadamu ni chombo cha sifa kabisa, lakini enda sifa bebe mwenyewe ama sifa Mungu pea. Maana Yesu amekupa jina, anasema kwa maana ukikaa katika neno langu na nyinyi huzae sana, lakini kuzaa kwenu Baba aliye sirini atukuzwe, si wewe utukuzwe. Kwa hivyo wewe ni chombo cha sifa, na unapojifahamu ya kwamba kumbe ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, basi Yesu Kristo anasema kwamba nami nitafanya mwenyewe. Yeye hasemi nimekuachia uombe ufanye wewe, anasema nami nitayafanya.
Ndio.
Ujue hataki kuchanganya kabisa utukufu wake, hataki kuchanganya kabisa, hataki ushirika. Haleluya!
Amina.
Wewe umewekwa katika chini ya jua umtukuze.
Umsifu yeye, alafu uone mambo yatakavyotendeka katika ulimwengu utakavyobabaika. Haleluya.
Amen.
Injili imeshaharibika kiasi cha kuwa sasa mahubiri, hata wanaohubiri wengine washakorogeka, si injili tena. Ni mimi nije nikuonyeshe, unapookoka utapata hivi, utapata hivi, tuendelee. Lakini habari ya kuwa kuna ufalme unakuja utubu, ufalme unakuja tubu, hakuna. Bwana apewe sifa. Soma kitabu cha Waefeso. Soma kitabu cha Waefeso 1:4.
Kitabu ni Waefeso mlango wa kwanza mstari wake ni wa 4.
Uendelee.
Inasema kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo.
Amina.
Mstari wa 5, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake. Mstari wa 6, na usafiwe utukufu wa neema yake ambayo ametunemesha katika huyo mpendwa. Mstari wa 7, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Mstari wa 8, naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi. Mstari wa 9, akisha kutujulisha siri ya mali siri, akisha kutujulisha siri ya mapenzi yake sawasawa na uradhi wake aliyotukusudia katika yeye huyo.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kitabu hichi cha Waefeso 1 mstari wa 4 nasema kama vile alivyotuchagua katika yeye, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, ili tuwe watakatifu. Yesu hakusema kwamba ametuchagua sisi kabla ya misingi ya ulimwengu ili tukawe walaumiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bali Yesu alituchagua kabla ya misingi ya ulimwengu ili tukawe watakatifu. Na utakatifu ni nini? Utakatifu si wa kujifanya. Utakatifu si wa kufanya. Utakatifu Yesu aliuweka uwe wazi, ndio maana uwe mtakatifu. Utakatifu ni kuwa huna shida yoyote ndani ya roho yako. Bwana Yesu apewe sifa. Akazungumza katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 3, akasema nanyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya neno. Kwa hiyo kukaa katika utakatifu ni kudumu katika neno la Mungu, ni kudumu katika neno la Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Unajua Neno hili kwa maono pia. Bwana anawabariki kwa sababu unajua injili hii
Hallelujah.
wengine wanaweza kupokea maono kama Yohana alikuwa ametulia kimya, lakini anaona mbingu imefunguliwa na wakina Stefano. Haleluya!
Amina.
Yaani ile misingi ya ulimwengu iliyowekwa iliwekwa tukachaguliwa kabla ya hiyo msingi. Alijua wanangu hawa wana moyo mpya wenye huu moyo unaweza kuambatana na siri ambazo ni za mbinguni. Yesu anazungumza katika kitabu cha Yohana 17 pia hata 20 hapo akazungumza sana hapo, akasema maana hawa si wa ulimwengu, lakini wao ulimwenguni sio wa roho. Maana mahali unapowakilisha kuwa duniani si wa ulimwengu wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Hey.
Yesu apewe sifa.
Amina.
Wewe si wa ulimwengu.
Ndio.
Ndio maana maneno haya unaweza kuyapata ukiwa kwa ulimwengu huu, ama uyakose ukiwa umepatikana mwili huu kwa sababu ya upendo. Bwana Yesu apewe sifa. Tukawekwa tukawa watakatifu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Tukisoma kitabu hichi 1 mstari wa 5, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili kufanywe wanawe kwa njia ya Kristo Yesu Kristo, kwa njia ya Yesu Kristo sawasawa na uradi wa mapenzi yake. Tulichaguliwa kwa njia ya Yesu Kristo. Yesu Kristo anafunuliwa katika kitabu cha Yohana 1. Yesu Kristo ni neno la Mungu. Yesu Kristo ndiyo neno, ambapo hapakuwa na neno hakuna kitu kilichoumbika. Basi kwa njia hiyo ndio maana tukapata utakaso. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hata uwe mtakatifu mtakatifu ni kwa sababu neno la utakaso ndio liko ndani. Lakini Yesu unayemuona ukiwa wa kawaida, huyo hana utakatifu, lakini akiwa ndani ya Kristo, yeye ametakaswa, ni mtakatifu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ndio maana unapoona wako nje ya injili, hata wakaonywa, kwa sababu Yesu hapendi hivi, na wale wa duniani lazima watatimiza ya dunia,
Yes. Hallelujah.
lakini hatuwahukumu kwa sababu injili itakapopenya, huyu mtu atabadilika pole pole.
Pole pole.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mtumishi amesimama hapa akasema kuna vijana hapa wa katikati ni wajeuri sana. Alinikumbusha shule siku moja, mwalimu alichapa watoto wakalia, wengine wakaenda wakakaa, lakini kuna mmoja alichapwa, anaangalia mwalimu hivi huyo. Nikasema huyu kama angekuwa kando na wanafunzi hawako hapa, mwalimu angeona chakula. Fimbo Nimelia mpaka mwalimu akaogopa, akasema sasa hapa sirudi tena, maana labda kunaweza kutokea mambo mengi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Utakaso tumepata, tuitwe watakatifu, lakini tutaitwa watakatifu kwa nini? Utakatifu unaitwa, unaonekana kwa mtu aliyevunjika mbele ya Kristo. Utakatifu haupatikani kwa kuutengeneza, na kama ungepatikana kwa kuutengeneza, basi tungekuwa na ujuzi wa maombi tofauti.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini unaposimama na Kristo, hata maombi yako huwa tofauti. Si kama unanifahamu vizuri. Unajua hata Yesu maombi anatengeneza mwenyewe, maana Biblia inasema kwamba anatuombea. Haleluya. Si kwa ujuzi wako. Kwa ujuzi wako tunaweza ukaomba hapo tukakuona mzuri kwa maombi, lakini tukifika karibu na mtaa unaoishi tukaanza kupata salamu zako kabla hatujafika kwa mlango wako. Mmefuata mteule wenu. Nyinyi ndio mliokoka, ndio wanasema mko Bombolulu. Na nyinyi mwateule. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini anayesimama ndani ya Kristo, hata anapomuomba Yesu Kristo, yaani ni sawasawa na vile unavyoenda umesimama, labda pengine, yaani vile unavyosimama na ndugu yako hivi mnavyoonana, unamjua Mramba ni nani, na mimi niliyetoka kwa Mramba mimi ni nani. Wakati na hapo kuna mambo fulani hutendeka hapo, kwa sababu uliyemsongelea si mwanadamu wa kawaida. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini unaweza kuliita jina la Yesu kwa mchezo. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru maana wewe ni mwema. Kwako hakuna shida yoyote, wala hujui unayesonga mbele zake ni nani, hujui. Ndio maana alizungumza na watu wakasema, hamnijui mimi na Baba yangu aliye mbinguni hamjui. Lakini Filipo amemuona. Filipo akasema, kama nimemuona si unionyeshe, niombe tayari. Akasema, akaambiwa, nilikuwa pamoja nawe Mramba, usinijue. Unaweza kuwa naye Yesu siku zote na usimjue. Muogope Yesu mpendwa. Yesu ndio Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Habari hii inakuelezea habari ya mtumishi yoyote anayesimama kumzungumzia Yesu akakwambia maneno haya. Wewe unaona ni kama mko nyote tu ndugu sawa, lakini yeye anaona sehemu unayoenda ulimwengu wa pili sahihi. Baada ya ibada ni kama kawaida yetu, wengine wataguswa tupate vitu tukule hapa kwa njia ya upendo, lakini kuna siku tunaachana kimwili. Sijui nani atakayetangulia, ama mimi ama wewe. Lakini baada ya siku ile ni kuchukuliwa mwili na kutupwa na watu warudi kwao. Sasa mshike rafiki wa kweli ni Yesu Kristo.
Amen.
Maana Yesu alisema hata mjapokufa tena mtaishi. Ukiwa pamoja na yeye hata kuacha.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maisha ya dunia hii ni mapambo yanayodanganya mtu.
Hallelujah.
Paulo alisema wala sitawekwa kwa mtego kwa chochote cha dunia. Haleluya.
Amen.
Mimi hata sijui kama ni ugonjwa gani unao, kama ni kitambi ama nini sijui. Haleluya.
Amina.
Lakini kama ni kitambi kinasumbua watu. Vile nasikia ule uvimbe nasikia. Maana nikifanya hivi nataka kuvaa viatu, nasikia kazi. Haleluya!
Amen.
Wenye hivyo wenzangu wenye mimi na mimi natangulia nafuata nyuma kidogo. Haleluya. Najua mimi nikisema nimetaka kuvaa socks kule, wanajua naongea nini. Kae kwa kiti nijaribu kuvaa socks. Nasikia ni kama tumbo nataka kukopa nisikie. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na watu wanatamkia mazuri, wengine hawaendaki. Wewe ukitaka mwenzako atoka huko anataka kutoka, wewe unataka kwenda. Kwa hiyo katika ulimwengu huu hakuna kitu chenye kina furaha. Ndio maana hata wenye pesa baada ya kutosheka nazo wanataka zaidi. Hata wako tayari wauze sehemu fulani, wengine wateseke, lakini wapate zaidi. Ni shida tupu katika ulimwengu. Mtazame Yesu.
Amina.
Nilikuwa niko na tajiri mmoja namfanyia kazi, lakini nikasoma kitu kwake. Tulijenga nyumba yake ikaisha, kwenye fensi akabomoa, tukapata kazi tena. Kwa sababu tunajua mtu anayejenga anataka kazi. Kama hujui mtu mwenye anajenga huwa anapenda kazi, anapenda sana. Sasa hii hapa kutokea tajiri aseme ninajenga fensi ya mawe hivi, mafundi ndio wanasema mwanzo Yesu hapa, Bwana bariki sana. Ni hivyo Kristo. Maana utapata nini?
Kazi.
Utapata pesa. Lakini yule tajiri aliweka fence, akafuga mbwa. Baada ya kufuga mbwa akaniambia niweke chupa kwa hiyo fence. Uone ukuta kama kule, nipande hapo juu, niweke simiti, niweke chupa. Hazikutosha, ndani ya chupa ilikuwa kuna chuma zimewekwa hivi, kukawekwa stima huko kando kando. Tena akaogopa, akakimbia ile nyumba akawa analala ndani. Sasa si ni utumwa jamani? Wewe unataka pesa, mwenzako tunamhangaisha. Lakini yule mwenye yuko na kidogo kidogo analala usingizi mpaka saa 5. Kwanza akiambiwa kesho hakuna kibarua, hata anaweza kulala akajisahau, akafanya kuona amelala na ameshinda na amelala tena. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini mambo hayo yote weka kando, aliye mbele yako mweke Yesu.
Amina.
Weka Yesu hapo mbele yako. Utakatifu wa roho yako ndio muhimu. Kuishi katika utakatifu ni muhimu sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama ungemsikia hapa mtumishi kila wakati anazungumza nasi hapa mahali, lakini kwa sababu ni maandiko yatimie, Biblia inasema kwamba waingiao hapo katika huo mlango ni wachache, si wengi. Kwani hamuoni kuna makanisa zaidi? Sasa hilo kanisa ukienda hapa hakuna injili labda hapo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini utatamani umuone mchungaji utakosa, labda uwekewe runinga. Ni wengi, lakini jiulize, huu wingi wa hao watu na katika maandiko yanasemaje? Kuna huruma hapo. Afadhali wewe uliye hapa na mimi hapa, afadhali mimi niliye hapa na mtumishi yule.
Afadhali wewe uliyekubali kuingia katika hii shirika. Afadhali wewe unayekuja kila wakati kusikiliza huduma kuliko hiyo grupu inayoenda. Maana kitabu cha Mathayo hapo, Mathayo 6 hiyo 7 hiyo 7:13 inazungumza, wanasema njia hiyo ni nyembamba iendayo uzimani, lakini iendayo upotevuni waionao ni wengi. Hiyo njia ya upotevuni wanaingia wengi, wanaingia wengi wapendwa. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe Yesu.
Amina.
Ina faida gani turauke mbali mbali kila siku tuje hapa, unakesha morning glory, lakini hujui sababu za wokovu ulioitiwa ni nini? Baada ya siku zinazokuja uingie jehanamu, ina maana gani? Hii ibada si kama nyimbo za kawaida za ulimwengu, kuwa ninaenda nikajionyeshe. Umekuja hapa kwa sababu ya roho yako. Baada ya kuondoka katika ulimwengu huu, uingie ulikolenga. Bwana Yesu apewe sifa. Ni ombi langu na kumsihi Kristo, lakini mapenzi yake yatimie, kwa sababu kama ingekuwa mimi moyo unavyoumbwa, ningetaka sote tulivyo hivi tuingie mbinguni kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kwa mapenzi ya Yesu Kristo, yeye mwenyewe anajua. Ndio maana nakusisitizia zaidi, labda kuna sauti hii inaweza kuingia ukaisikia. Dumu katika mwalimu wako, maana kitabu hiki ulikinunua kwa gharama yako mwenyewe, na ndiye mwalimu wako anayekufunza. Mimi nimeingilia mahali hapa nikutokea tu, lakini mwalimu wako anakuambia usiibe, anakuambia usiue, anakuambia kaa na upendo. Alafu huyu ndio siku ya mwisho ndio atakaye kuhukumu. Haleluya.
Amen.
Kama ungelipata gazeti ungekuwa, wazungu wanasema busy, sijui kama pengine ninakosea hapo. Busy. Yaani Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ungechakula ukajua maneno habari ya kina Raila na kina Kindiki ya watu wenye wanakosana huko. Yaani ungetaka hizo habari hazingepita. Lakini Biblia kwako ni ngumu kuisoma. Na sasa hii kama tungetaka habari zingine za ulimwengu hapa tungechoka kabisa. Nafikiri gazeti tungeliangalia wanne wanne, tena tungekuwa makini sana kuliangalia. Lakini kitabu hichi kina siri sana. Jamaa akijua unahitaji kujulikana kuijua hiyo siri, unapewa kwa usingizi kazuri ili ulale ipite, ili yule jamaa aende na wewe vizuri sana. Soma 6 mtumishi.
Mstari wa 6. Mstari wa 6 inasema, na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametunemesha katika huyo mpendwa. Amen. Na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo umetunemesha katika huyo mpendwa.
Katika huyo mpendwa. Na usifiwe utukufu wa neema yake.
Yaani kwa lugha nyingine, usifiwe utukufu wa huruma yake, rehema yake, kwa neema. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Yaani ina maana gani? Hiyo huruma ilifanya mmoja akagharamika. Ndani ya hiyo huruma ni nani aliyehurumiwa? Wewe mwenyewe ndio utasema ni mimi ama ni mwenzangu. Maana kwa yeye ndio tutapata wokovu. Maana kwa yeye ndio kila mmoja anajua mimi nami nimekubalika kuitwa mwana. Wala hapakuwa na mtu yeyote aliyejitolea kwa sababu yake yeye. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo kwa huruma yake isiwe sababu ya kutia kiburi hata uwache wokovu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ni nani? Ni nani? Ni Yesu. Haleluya.
Yesu, Yesu, Yesu
Uzima aokoaye ni nani?
Yesu,
Mwana wa Mungu.
Yesu, ni Yesu, Yesu wa uzima.
Uzima mtetezi ni nani?
Yesu, Yesu, ni Yesu, Yesu wa uzima.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hebu soma 7 tu. Soma 7, mtumishi wa Yesu.
Mstari wa 7. Yes. Kitabu kile kile cha Waefeso mlango wa kwanza tunasoma mstari wa 7 inasema, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu,
Masamaha ya dhambi.
masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake.
Sasa kwa yeye pale tumeambiwa ni mpendwa, lakini kwa yeye kuna damu ilimwagika, ndio maana tukapata msamaha wa nini? Wa dhambi. Hiyo damu iliyomwagika kiasi cha kuwa ukubali mpaka watu wakuue, lakini ninakufa kwa ajili ya mwingine. Hapo hakukuwa na mchezo kwa sababu ya kukombolewa kwako. Haleluya.
Amen.
Inapasa maisha yako, kama ungelikuwa unafikiria mimi singekuwa hivi, nilikuwa nimehesabiwa kufa, lakini kwa sababu ya damu ya mwingine ndio mimi nikapata msamaha wa dhambi.
Amina.
Amen.
Yeye aliyeangikwa pale msalabani anasema nitazame mimi, hakuna njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacha nikwambie kitu. Unajua kuna maombi mengine ya kumwandaa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nikwambie kwa muda. Baba, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Lakini Baba, mimi ni mwanadamu. Wakati mwingine kuna kitu kingine nimeona na kingine sikuona. Ama kuna mengine nimefanya nikajua, mengine nimefanya sikujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikuulize swali. Wewe si mwanadamu, uliumbwa tofauti na mnyama. Mbuzi inaweza kutoka mbio ikatafuta mahindi ya watu bila kufikiria. Lakini wewe kila kitu unachokifanya mpaka kipitie kwa mafikiri. Hakuna hesabu ya moyo wako atakayoifunga wewe bila kufikiri, kufanya kitu ambacho hukukifikiria. Sasa mtu anaenda kufanya uovu, alafu anasema mimi nimefanya bila Bwana nisamehe. Unamhadaa ama unaongea kweli?
Hallelujah.
Ndio maana Yesu anasema mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu. Utajificha wapi nisikuone? Mwanadamu wewe unachezea Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Inahitajika kama ni ombi la msamaha wa dhambi, unaomba kweli, na baada ya kuondoa ombi hilo ni kuonyesha hutaki dhambi tena. Asifiwe Yesu.
Amina.
Kivyovyote huwezi kujificha na uso wa Yesu Kristo. Hauwezi. Hauwezi. Hata uwe na maarifa gani, ukiwa una damu na nyama, mwanadamu wewe, hauwezi kujificha. Na yeye alisema kila jambo analolifanya mwanadamu ambalo ni la upuuzi, siku za mwisho utalitoa hesabu yake. Hapo utoboi, hata kama ni kuwa sote hapa upendo mko nao wapendwa, hata mnanibeba juu juu hivi, lakini nikiwa nilikuwa nafanya upuuzi siku hiyo sitoboi, sitoboi, James, sitoboi au utoboi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia kitu ambacho huu mwili unaoona, basi Biblia inavyozungumza kuna mimi wa nje na James wa ndani,
Ndio.
lakini wa nje hana urithi juu, wa ndani ndio kuna urithi juu, na wa nje alivaliwa na wa ndani. Kwa akili yako inaweza kuangalia mambo ya ndani zaidi. Uzuri wa mwanadamu aliyopewa na Roho wa Mungu aliye ndani yake, hakika anamfunulia mambo yaliyo ndani. Niliona kikaratasi kingine kubwa nikaambiwa ni la x-ray la mtu kupigwa picha akiwa mifupa, hata ikatoka kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini ile mifupa inakuwa huyu mtu ndio huyu, lakini ile mifupa hiyo unaisoma namna gani? Yaani vimbao, mifupa, vitu viliunganishwa unganishwa na hakuna nafsi iliyofunga, ni vimeshipa mishipa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na huo mkebe wa macho hivi, huu mkebe huu wa kichwa unauona hivi, lakini macho na ile mifupa, huyu mtu si mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu umebandikwa nyama hapa na hapa nyuma ni kamgongo tukameweka tena, si mti mrefu, ni kitu vilivyounganishwa unganishwa. Mwanadamu ujifikirie, alafu ni kitu gani chenye kinakufanya ubebe mtungi wa maji wa kilo 24 ujibandike, ama gunia la kilo 90 ujibandike na utembee nayo? Ni kitu gani kilichokufanya hiyo nguvu imetoka wapi? Ufikirie. Sasa mtu wa ndani aliyevaa hicho kimwili kilichobandikwa manyamanyama hicho ndio mwenye nguvu hizo zote, lakini anapotoka yeye unabandikwa jina, unaitwa marehemu ama mtu aliyeondoka. Ndio wale wenzetu kule nje wamefunguliwa kidogo, hata wanalia wanasema mweke mahali pema peponi, kumbe wanamuona huyu lakini siye. Lakini mfano wako alikuwa kuna mwingine amevaa huu mwili hawana, unaondoka uliofunuliwa hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtumishi anazungumza habari njema ya yeye aliye ndani yako, mwenye amekutia nguvu ya upate kuiona, useme Yesu anasema nami leo. Kuna siku ataenda.
Hallelujah.
Kuna kawimbo kanasema tuimbe tumepona,
Tuimbe tumepona,
tuimbe tumepona,
tuimbe tumepona,
tuimbe tumepona,
tuimbe tumepona,
tumepona, tumepona,
tuimbe tumepona, tuimbe.
Tumepona kuwa na Yesu, kuwa ndani ya Yesu tumepona wapendwa. Ndio maana na kuonesha kwamba wewe si lolote, lakini kuna kitu chenye lolote kiliwekwa ndani yako. Injili hii Yesu hakusema ihubiri Injili, hakusema ihubirini Injili kwa mwanadamu huyu wa juu, lakini hubirini Injili ili yule atakayesikia apate mabadiliko. Kaitangazeni Injili kwa kila kiumbe, lakini atakayeamini akaokoke, asiyeamini atahukumiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hatuhitaji ifikie mahali kwa kuhukumu, maana Biblia inasema kwamba umeshapita tayari mautini, umeingia uzimani, wewe uliyemwamini Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kuna hatari inakuja wapendwa, kuna hatari, alafu hatari yenyewe inakuja kwa kasi sana. Maana kama zile siku zimefunuliwa, watumishi tunasema tunakaa mpaka siku imekuwa karibu ndio tuhubiri, lakini hatujui ni kesho, ni leo, ni kesho kutwa, ni lini. Biblia inasema kaa tayari, kwa maana muda wowote Yesu anaweza kuwasili, anaweza kukukaribia, anaweza kukuita mpendwa.
Amen.
Lazima ufichwe, uambiwe ni wakati wa mavuno. Utakuwa na kuficha kidogo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini hiyo siri ni hatari. Hatuhubiri kwa sababu ati ni uzuri, tunapenda hiyo. Unafikiria kila mmoja si anataka kwenda kukaa mahali tuishi, si tunapenda kukaa mahali kidogo nasi tupige upepo. Lakini ni kwa nini ukaona mtu ameshika maji hapo, afadhali niko ndani, lakini uko barabarani pale, watu na akili zao na heshima zao wanapiga, wanamwambia njooni kwangu, njooni. Wamelala peke yao na hawakujua kwamba watasimama barabarani. Ni kwa sababu kuna msukumo wa kuna roho hizi wasiposikia kesho wanaenda kuogelea kama pepo. Afadhali niwaambie habari hizi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wakati unamwabudu Yesu Kristo, mwabudu ukiwa una maana ya kuwa unamwabudu kwamba una Bwana na Mwokozi aliyekuumba. Usimwabudu kama mwanadamu, usimwabudu kana kwamba ni kama alikuwa unasema ni mtu fulani, ngoja nizungumze tu. Yesu hadanganyiki.
Amen.
Ndio maana tumesema ujumbe ni kufanya nini? Ni kutekewa. Umeiacha njia, umeutafuta, maana vile unapoomba alafu vitu vikiwa, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Unasema nimeomba, nimegharimu nguvu. Yaani wewe ni kama umefanya wewe, lakini kuna mmoja, yaani kuna maombi pia ya kumrudishia Yesu Kristo. Baba, sikutarajia hata haya nilikuwa nayafanya sikujua, ama nilikuwa mmeagana ataponya, nilikuwa mmeagana ataponya. Wewe kazi yako ni kuomba na kutumia jina lake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hizi ni hatari zenye zimechukua mioyo ya watu wateule na kuitupa mbali sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Asifiwe Yesu.